Tuweze kuona ni maeneo gani wadau watafanya na serikali kwa upande wetu tutapanga katika maeneo yetu, kwa sababu tusingeweza kuwa na kutumia nguvu kwenye eneo moja, wadau pamoja na serikali. Kwa hiyo lengo kubwa la kikao chetu ni kufanya tathmini ili tusiwe tunaingiliana kwenye shughuli na kuona maendeleo mbalimbali kwenye sekta mbalimbali.
Changamoto kwa ujumla: ukosefu wa ufadhili, kutaka malipo katika utekelezaji wa shughuli za miradi hata kama hakuna bajeti. Hii sasa ni kwa upande wa watendaji wa serikali. Kutokukaa vikao vya mara kwa mara kati ya mashirika yasiyo ya kiserikali na serikali. Changamoto ya utoaji wa taarifa. Taarifa moja inahitajika katika idara tofauti tofauti za kiserikali, hivyo kupelekea mashirika kuelemewa kusambaza taarifa hizo na kutopeleka taarifa kabisa.
Ili kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo tunakabiliana nazo katika ngazi ya jamii basi zinafika kwenye mamlaka husika na zinatolewa majibu. Kazi yetu kubwa sisi kama Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali, baraza hili limesajiliwa kisheria chini ya kifungu cha 25 cha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya mwaka 2002. Na katika majukumu ukisoma katika kanuni tangazo la serikali namba 92 la mwaka 2016 imeelekeza kwamba baraza la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali litakuwa na majukumu yasiyopungua 15. Baraza ndio maana lina jukumu lingine la kuhakikisha kwamba linasimamia utekelezaji wa sheria, kanuni za mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, lakini pia kuhakikisha kwamba linatunga kanuni za uendeshaji wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Ni jukumu la baraza. Lakini pia katika baraza kuhakikisha kwamba zile NGO ambazo zinakiuka maadili ya nchi zina migogoro, basi ile migogoro yao inawasilishwa kwenye Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali. Kwa nini? Kwa sababu Baraza la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali linaundwa na mashirika yenyewe.
Endelee kufanya kazi kuhakikisha kwamba mnashirikiana vizuri na serikali ili kuweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye jamii yetu. Jamii yetu bado inahitaji msaada wa kisheria, msaada wa kitaaluma, kwa maana ya kwamba kupewa elimu ya masuala mbalimbali. Tunahitaji mashirika pia yawe sehemu ya kutoa elimu na sio kupotosha jamii. Maana kuna wengine kazi yao ni kupotosha jamii. Mashirika hayo hayo tulionayo kazi yao ni kupotosha jamii. Tunaomba mashirika yasiyo sehemu ya kuleta changamoto kwenye jamii na kuwa na migogoro, yani kuwa sehemu ya kuchochea migogoro. Badala yake ni sehemu ya kuleta faraja na kuelimisha jamii ili iweze kuwa na uelewa wa kutosha kuhusu masuala mbalimbali yakiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia ningeomba yawe nguzo imara kwa ajili ya swala zima la amani na utulivu. Amani ikitoweka, maana yake ni kwamba tunagongana wenyewe kwa wenyewe, tunapigana wenyewe kwa wenyewe, hatuchagui mtu nani ambaye yupo kwenye shirika au nani hayupo kwenye shirika, aliyechochea na asiyechochea wote sawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tusiwe na mashirika ambayo yanachochea uvunjifu wa amani. Lakini jambo lingine, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na mashirika, bado kuna changamoto mbalimbali ikiwemo kuwepo kwa watu wachache wasiokuwa waaminifu ambao wanazitumia NGOs kujinufaisha kwenye maslahi yao. Lakini pia kuna mashirika mengine yanahamasisha vitendo vya ushoga, kuna mashirika mengine yanahamasisha usagaji, kuna mashirika mengine kuhusisha na masuala ya siasa, lakini pia kuna mashirika mengine kutokuwa kuwasilisha taarifa za miradi ambayo wanatekeleza kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa. Tuweze kuyakemea ili yasiwe sehemu ya kutuharibia mkoa wetu wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya ni mkoa wa watu wastaarabu. Hakuna mtu ambaye amekuwa sehemu ya changamoto katika mashirika haya tulionayo mpaka sasa. Na tumeona kwamba mashirikiano kati ya serikali na mashirika sio kwa serikali, tumeona mabadiliko makubwa kwenye jamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.